Vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mzuri kabisa.
Wakumbushie wananchi wengine washakusahau bwana kupitia M15.
Ni kweli kama ninavyojua kwani nilipotea, lakini nimerudi tena kama kawaida. Naomba Yanga wote wasiwe na mapigo ya moyo. Mechi nyepesi, mechi iko nyumbani kwetu. Sawa bwana, tutapata matokeo. Wasikonde, wasifanye jambo lolote. Leo ushindi ni wetu, ndio maana tumekusanyika hapa na watu wengine wanakuja. Sawa bwana, ushindi ni wetu leo, hakuna shida. Kama tukumpiga nyumbani kwetu tutampiga wapi?
Na hivi umekuja? Lazima mshinde.
Nilikuwa nimejialika. Hata kama vipi sisi watu wakubwa bwana. Wachungulia, angalia hapa sasa sawa sawa ndio nakuja. Sio nakuja tu hivi hivi. Sio kuzomewa hatupendi bwana. Si umenielewa?
Wao umechungulia ukaona?
Off time wafiki leo. Yaani off time wafiki.
Bwana
Yaani off time wafiki.
mambo watu wanaanza kuingia.
Watu wanaanza kuingia, wache waingie wakaone burudani. Gusa, achia, twende kwao. Ndio mfumo wetu. Na leo kocha akasema kabisa, hatuachie tena nafasi hata moja, tutawakaba kabisa.
Lakini ukiangalia Mazembe ambao mnakwenda kucheza nayo leo ni timu ya namna gani kwenu?
Mazembe. Mazembe timu nzuri. Sawa bwana. Lakini sasa ni wazuri zaidi kwa sababu gani? Sisi kama mwaka jana tulikutana shirikisho, tukapiga nje ndani kama chapati. Kwa hiyo mwaka huu hakuna shida. Wanajua wenyewe watachokikuta huko. Na bahati nzuri gari imesukumwa imewaka mtelemkoni. Na leo sasa tukimhamisha Mazembe tumemaliza kesi.
Gari imesukumwa.
Ishawaka tayari. Leo Mazembe kikubali tukichukua pointi 3 kwa Mazembe, sasa tunaingia robo.
Hivi nani alikwamisha hii gari yenu hii?
Wewe si unajua bwana, ukikaa na majirani wenye roho mbaya, roho za koroshi, huwezi kwenda. Sasa nani?
Au mmeshtuka mapema?
Tumeshuka. Ingekuwa tuwai mwishoni wangetumaliza, lakini wao wametuwai mapema, sisi tumeshtuka mapema. Roho zao kama koroshi zimepinda kama kidole cha kuangulia machungwa, lakini sisi tunao tu. Na wao watahama kama tulivyohamasi, watahama mara nne nne, lakini nakwambiaje? Leo hapa Mazembe hatoki. Naambia wana Yanga wote kwa namna yote.
Kwa namna yoyote. Uwanja mtaujaza kweli kwa hali? Mbona kama wapo wachache sana?
Mbona una wasiwasi wewe? Mbona bado muda huu? Muda bado.
Mechi saa 10 ujue.
Ndio mechi saa 10 kimuda bado huu. Lazima ujae wananchi tena. Gari shawaka tena wananchi. Nne nne mtu kachukua dala. Hatujui leo si achukua ngapi? Si sita. Sasa ndio kwambia turudi nyuma sisi.
Au mnaendelea mrudi nyuma?
Haturudi nyuma vipi? Sio sita, huyo akija sita, mwingine akuja 7, 8 mpaka tukifika kwa Simba huko sijui 10 tumemaliza kazi.
Lakini mnyama mpige 10 mnyama.
Hata mnyama na timu. Magoli yenyewe saa 10 ya jioni hayo.
Anaongoza.
3-0.
Anaongoza nini?
Anaongoza ligi.
Kwani wewe hujawahi kuona mtu katangulia kuzaliwa afu akawa taila? Wewe hujawahi kuiona hiyo? Mtu anaweza katangulia kuzaliwa na afu akawa taila. Sasa je, kwenye kikao utamwita cha ushauri? Si utasema tu kakangu yule pale kile.
Mwana familia.
Ndio hakika kakangu yule pale kile sio nzuri. Imeisha hiyo. Kwa hiyo anaweza katangulia lakini hayumo. Hata wewe niambie kama unakimbizana mbio ndefu na Juma Ikangaa yuko nyuma, wewe unategemea nini? Lazima upite, upitwe. Unakimbia na Filibert Bayi. Filibert yuko nyuma, wewe uko mbele. Unategemea nini? Lazima upitwe hizo mbio. Kwa sababu sisi tunajitambua. Sio unaona sisi tunamfunga mtu wenyewe wanacheka.
Ikitokea mkafungwa leo vipi?
Nani leo? Kitoka kifungo si mpira. Hata ukitoka mpira si umeingia golini, sasa nishangae tena. Tukifungwa ndo tumefungwa. Hata nifanyeje?
Lakini unaamini inaweza kutokea?
Sitokee vipi na mpira unadunda ule? Kama watu wameamka vibaya je? Lakini asilimia chache.
Tatokaje munda? Tatokaje?
Mimi natoka kama nilivyoingia na nitatoka hivyo hivyo. Ndio, sina jua mpira una matokeo matatu. Sasa ninashangaa kitu gani? Matokeo yote yatakuja mimi napokea.
Ila hapo ndio safari yenu itakuwa imekwisha.
Kwa nini? Haijaisha mpaka ishe.
Sasa mmefungwa mechi 4 pointi 1.
Kwani hii si ligi? Yaani mimi hata nikiwa watu wawili huko nikiona pointi 6 nikiona pointi 7 huko FIFA inaandika kapata kitu fulani. Hii ligi sio mtoano huu.
Na matumaini ya kumfunga Mwarabu na yule na Al Hilal.
Wale wote wale. Yaani si makalapusi tu. Kwanza mlikuwa katika kipindi kibaya, lakini hivi sasa ninachokwambia mimi, hawatoki hawasalimiki. Akiondoka leo akiondoka Mazembe leo. Leo Mazembe akiondoka biashara imeisha.
Hebu niambie nani ambaye umechungulia umemwona nani amefunga leo?
Mfungaji? Leo mfungaji Dube. Yeye ndio anafungua mkutano leo. Piga ua nini na nini leo Dube ndio anaanza kufungua mkutano.
Kama alivyofanya kule.
Kama alivyofanya kule leo anaanza kufungua leo mkutano. Alafu ngoja hizo mvua sasa. Kina Pacome, kina Boka ndio atajua leo Kakote alichomekewi leo.
Tano.
Sio umekuja hapa nyumbani hapa. Unaona anajua.
Koti
Atajua Kakote alichomekewi leo. Unafikiri moto utakuwa moto mdogo hapo? Huo leo moto utakuwa sio kitoto.
Sawa bwana, mimi nikwambie tu uende ukacheki mpira, tutaonana baadaye baada ya
Basi hakuna shida mama, we nenda kaangalie, tena kaangalie mpira mzuri kwa sababu sisi tunacheza mpira mzuri bwana. Sisi tunacheza mpira, mzuri, tunamfunga mtu huku tunamtesa. Si hatuna shida. Si watu wanafunga watu kama wameng'olewa meno, wanatoka hivi ndio nini sasa? Mpira mtu mfunge sasa bwana, kweli umenikomesha. Lakini mtu anafungwa, mtu anakatwa mbande anaangukia ubungo, weka pale penalty. Mpira mchezo wa wazi yote tunaona. Ila tusiseme sana, manake hii dunia sawa bwana. Tuache wenyewe ni mpira wao.
Shukrani sana.
Hakuna shida mama.
Okay.
Sitokee vipi na mpira unadunda ule? Kama watu wameamka vibaya je? Lakini asilimia chache.
Tatokaje munda? Tatokaje?
Mimi natoka kama nilivyoingia na nitatoka hivyo hivyo. Ndio, sina jua mpira una matokeo matatu. Sasa ninashangaa kitu gani? Matokeo yote yatakuja mimi napokea.
Ila hapo ndio safari yenu itakuwa imekwisha.
Kwa nini? Haijaisha mpaka ishe.
Sasa mmefungwa mechi 4 pointi 1 kweli?
Kwani hii si ligi? Yaani mimi hata nikiwa watu wawili huko nikiona pointi 6 nikiona pointi 7 huko FIFA inaandika kapata kitu fulani. Hii ligi sio mtoano huu.
Na matumaini ya kumfunga Mwarabu na yule na Al Hilal.
Wale wote wale. Ya si makalapusi tu. Kwanza mlikuwa katika kipindi kibaya, lakini hivi sasa ninachokwambia mimi, hawatoki hawasalimiki. Akiondoka leo akiondoka Mazembe leo. Leo Mazembe akiondoka biashara imeisha.
Hebu niambie nani ambaye umechungulia umemwona nani amefunga leo?
Mfungaji? Leo mfungaji Dube. Yeye ndio anafungua mkutano leo. Piga ua nini na nini leo Dube ndio anaanza kufungua mkutano.
Kama alivyofanya kule.
Kama alivyofanya kule leo anaanza kufungua leo mkutano. Alafu ngoja hizo mvua sasa. Kina Pacome, kina Boka ndio atajua leo Kakote alichomekewi leo.
Tano.
Sio umekuja hapa nyumbani hapa. Unaona anajua.
Koti?
Atajua Kakote alichomekewi leo. Unafikiri moto utakuwa moto mdogo hapo? Huo leo moto utakuwa sio kitoto.
Sawa bwana, mimi nikwambie tu uende ukacheki mpira, tutaonana baadaye baada ya
Basi hakuna shida mama, we nenda kaangalie, tena kaangalie mpira mzuri kwa sababu sisi tunacheza mpira mzuri bwana. Sisi tunacheza mpira, mzuri, tunamfunga mtu huku tunamtesa. Si hatuna shida. Si watu wanafunga watu kama wameng'olewa meno, wanatoka hivi ndio nini sasa? Mpira mtu mfunge sasa bwana, kweli umenikomesha. Lakini mtu anafungwa, mtu anakatwa mbande anaangukia ubungo, weka pale penalty. Mpira mchezo wa wazi yote tunaona. Ila tusiseme sana, manake hii dunia sawa bwana. Tuache wenyewe ni mpira wao.
Shukrani sana.
Hakuna shida mama. Unakimbia na free bet bai. Free yuko nyuma wewe uko mbele. Unategemea nini? Lazima upitwe hizo mbio. Kwa sababu sisi tunajitambua. Sio unaona sisi tunamfunga mtu wenyewe wanacheka.
Ikitokea mkafungwa leo.
Nani leo? Kitoka kifungo si mpira. Hata ukitoka mpira si umeingia golini, sasa nishangae tena. Tukifungwa ndo tumefungwa. Hata nifanyeje?
Lakini unaamini inaweza.